Haiwezi kufanya kitu gani?
Yes.
Haiwezi kuwa. Mtoto alikuwa msichana kazi alikuwa amepanga jaribio ya kutaka kumuua, lakini madaktari wamefanya majuhudi yote kuokoa maisha zake wa kitabibu. Lakini vile vile tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, kwani alilivaa hili sio tu kama rais lakini pia kama mzazi, kama mama.
Yeah.
Akasema bili ya matibabu yote ya huyu kijana iweze kuwa juu yake, na tumeona imeweza kusaidia mtoto huyo amerudi mwenye afya yake.
Iwe chini yangu.
Na hii sio kitu ngeni kwa Madam President. Tumeona mara nyingi sana katika matukio ambayo inakuwa iko natokea, ambayo iko na ya watu labda kufanyiwa ukatili wa namna yoyote ile, ikiwa inahusu labda uhitaji wa matibabu, tunaona president amekuwa akijitokea. Tunaona hata kwa ile kijana alikutwa Sativa, mama
Sativa. Aliingilia kati hiyo akasema
na akatoa matibabu wa kijana yule. Lakini vile vile tunaona kuna mtoto mmoja pia alikuwaga pia ana uhitaji sana wa matibabu, Madam President akamsaidia na wengine wengi wengi. Hii ni moyo wa kipekee, na kama kiongozi unaona kabisa anatoa picha kwa namna gani watu tunapaswa kuishi, kuwa na moyo wa huruma, kusaidia, lakini pia na kupendana.
kuwa
Ukiongelea juu ya upendo pia hapo hapo huwezi kuacha watoto ya mtoto Maliki, wazazi ya mtoto Maliki.
wa mtoto. True.
Baada ya ile tukio kila mtu akaongea yake, kila mtu amepanga adhabu ya kuweza kumpatia huyo binti. Ningekuwa mimi na mimi ningemkata hiyo koromeo yake, ningekuwa mimi wazazi yake wasingeona hata ngozi yake.
Ninge.
Lakini wazazi ya Maliki walionyesha utofauti, kitu ambacho iliwashangaza watu wengi sana. Wao walisema tumemsamehe. Hata uone nguvu ya msamaha, hata uone nguvu ya moyo wa msamaha ambao tulikuwa tunaambiwa. Wamemsamehe mtu ambaye alitaka kumuua mtoto yao ndani na alimjeruhi vikubwa sana, amemkata koromeo na kitu gani. Lakini wao walisema kwamba sisi kama wazazi yake tumemsamehe.
Ngumu. Ngumu sana kibinadamu. Mimi sijui kama ningeweza. Sijui.
Kido ni kati ya watu ambao wanasema wasingeweza. Na wewe mtu ambaye unatuangalia, najua ni mmoja kati ya watu ambao wanasema wasingeweza, lakini wazazi ya Maliki wanasimama kama somo ya msamaha, kama somo ya upendo. Wanemsamehe yule aliyotaka kujaribu kumuua mtoto yao, anemsamehe.
No. No.
Maandiko inasema samehe 7 mara 7.
Mimi tu. Ah, we.
Sasa hiyo sio peti ndo naongea, sio nani.
I know.
Ni neno ndio iko naongea.
I know.
Na ukiona
Like, yani mimi personally kama tu Mtanzania sijamsamehe. Unaona? Sijamsamehe.
wazazi walimsamehe.
Ah, sasa wangu.
Ni makosa gani ambayo huwezi kusamehe?
Kama hilo.
Na makosa gani ambayo unaweza kusamehe?
Unatakaje kumuua mtu? Naweza kusamehe vitu vingi sana Piti. Lakini kuna vitu vingine mtu akifanya unajiweka kwenye position, unakuwa sasa wewe ndo mtu wa hukumu. Sawa, hutaki kutoa hukumu, lakini inabidi umpe hukumu. Kwamba wewe why? Wewe ungefanyiwa hivi ingekuwaje?
Unajua kitu inaitwa msamaha. Msamaha, yani mtu tunakupima mwenye level ya msamaha kwa matendo yale ambayo yanatokea wewe inakuwa imekuumiza sana, alafu ukaachilia ukasamehe.
Ah, bwana wewe. Mimi ukinichiti na kusamehe.
Sasa unasamehe wakati wewe mwenyewe wewe una cheat.
Ukinipiga sikusamehe. Ukinichiti na kusamehe, ukinipiga sikusamehe.
Basi sio mtu ya msamaha.
Ukinivunjia kwa kweli. Mimi nahisi sijawahi kumsamehe mtu. Ila na uwezo wa kuishi na kusahau hayo yaliyotokea. Lakini nakumbuka. Nakumbuka kila kitu kibaya nilichofanyiwa na mtu. Hata uniulize cha nikiwa na miaka 5 kama nilikuwa najielewa, nakikumbuka. Kilichotokea hata leo juzi sijui miaka, nakumbuka Peti, nakumbuka.
The Bantu, The Bantu.